Perfume hizi mafuta mazuri usiweke kwenye pamoja na ihram, kwa sababu ihram haifai kuwa na mafuta mazuri. Kwa hiyo labda kama una mkoba wako mwingine unaweza kutia kitupa chako cha perfume. Unaweza kuchukua mkoba wa kawaida ule mkubwa, kisha kuna na ule kikoba cha hand luggage kile ndio unaweza kutia perfume zako pale, mashallah. Kama una lotion zako unaweza kutia hizi ambazo kwamba zitakwenda kukufaa kule. Kama una spray zako zile ambazo kwamba unatumia unaweza kuzibeba. Watu wengi hawabebi, wanajua Maka hakutui mafuta, wao hawatukui. Na jambo lingine, beba dawa zako. Kama ni Panadol, wewe kuna zile dawa za kawaida Panadol, nunua Panadol zako hapa hapa, sababu kule ni ghali Panadol. Unaweza kupata Panadol wewe boksi moja 800, wakati huku labda 200 tu. Beba Panadol zako, beba tembe zako kama wewe ni mgonjwa, na ikiwa wewe utahitajika, kuna dawa fulani unahitajika, mwambie daktari akuandikie kabisa kabla hujaondoka, kwa sababu kule Saudia kuna dawa ukienda chemistry hata amoxil hupewi mpaka uwe una karatasi ya daktari. Kwa hiyo ukiondoka kama kuna dawa unahitaji wewe, tukua kabisa karatasi ya hospitali uandike. Na jambo lingine, kwa wale watu ambao kwamba ni wajuzi wa kutumia simu, beba smartphone yako, kwa sababu kule sehemu si mbali, ni vile watu hawajui. Kwa hiyo ukishukia ile hoteli unaijua jina lake, unaweza kuwa umepotea ukatumia tu Google Map ukasearch ile hoteli ikakudirect mpaka ukafika kwenye hoteli yako na wala hutogharimika, kuliko wewe umeona umepotea, kumbe ni hapo hapo, ni nusu saa tu kufika. Sababu Maka ni si kubwa hivyo, ni kwa yule mtu asiyejua kwao akipotea ndo anababaika, lakini Maka si kubwa kwa kuitembea, si kubwa, la utazijua zile barabara za ndani ndani na zile za Google Map. Kwa hiyo beba simu yako smartphone ambapo kwamba unaweza kugoogle. Beba pia pesa za kutosha, beba pesa za kutosha, angalau beba kama unazo kama 70,000, 50,000, 80,000 kule, kwa sababu utahitaji matumizi kule. Kuna vitu vitakugharimu, utataka kwenda sehemu museum zile museum zinalipia, utataka kupanda gari kwenda, kama ni kwenda Uhudi, ni kwenda Badri, ni kwenda Taif, wapi. Kuna kwingine inakuwa ni bure nasimamiwa na agency, kuna kwingine lakini unalipia. Kwa hiyo wewe beba na pesa ambazo kwamba ni za kutosha. Unaweza kwenda kule ukatamani ma ice cream na ni pesa. Sasa kama wewe umebeba pesa kidogo ukaona unaenda kwenye ibada tu, itakuwa haitotosha. Kwa hiyo jipange na pesa za kutosha. Pia mashallah, kuna robe, hii robe wewe usisahau kubeba robe ama hizi kaluma zinasaidia sana kule. Kaluma hizi unaweza shikwa na mafua, ile kaluma ukawa unayo mwenyewe ikakusaidia. Kwa hiyo beba kaluma zako, beba robe zako zile, beba habasoda kama wewe ni mtu wa kutumia zile dawa za kitwiba si matabibu, beba habasoda. Hakuna taabu mashallah, Maka sahihi hakuna shida, lakini akiba tu mtu kuwa nazo zile. Kama kuna vitu na kuwa wewe ni mtu wa kuchagua chagua chakula, beba vifaa vyako. Kuna wengine wao hawawezi kula bila pilipili, naweza beba masala yako kayafunga kwenye vikebe vizuri. Naweza kubeba pilipili zako hoho zilokaushwa ukaziweka kwenye mkoba vizuri. Vile vitu ambavyo kwamba havina maji maji, naweza beba majani yako, unaweza beba tangawizi yako, hata hachari unaweza kubeba hachari za mbilimbi, sijui za ndimu zile, kwa wale wanawake ambao kwamba wamezoea kula maachari na nini. Bora tu usibebe vitu ambavyo kwamba kule vitakutia maradhi, kama hizi mandimu mingi na mapilipili mingi mpaka anakutia kiungulia. Yani kama wewe unapenda ukila upende appetizer, basi weza kubeba beba zile. Wale wanaozoea zile nyama za ngamia zile, unaweza kuweka kwenye mkebe zile ambazo kwamba zinakuwa vidogo vidogo, naweza beba zile, haina neno. Angawa kule zitu ziko mashallah, hakuna kitu hakuna, ni hiyo kuweza kumanage gharama. Kwa inshallah ukiwa na hizi utakuwa wewe umejiandaa katika vitu vya kawaida kawaida vya kubeba beba. Na pia wewe waweza ukawaagiza mtu kamwambia, sasa kama unataka mimi naenda, unataka tende zile za ajwa, nipe pesa ni kununulie. Unaweza kuchukua pesa za akiba za kununulia watu ama za kununua wewe pia, ukawa na akiba zako. Kuna watu kule wakienda wanaona tende ziko lakini pesa haitoshi. Na mikoba kule iko, mikoba iko, kama unataka kwenda na mkoba mmoja au la, kwa vile wewe na waenda ni haji na utakuwa umevaa ihram, unaweza kubeba mkoba mmoja kisha mwingine ukanunua kule, kwa sababu kilo utaruhusiwa kubeba mzigo wa kilo 20, mikoba ya kilo 20 mara mbili, yani ile mikoba mikubwa mara mbili. Kwa hiyo takriban ni kilo 40 naona, na hand luggage yako pamoja na ile mikoba miwili. Sasa ile mmoja ukiwa umewekea nguo, ule mwingine unaweza kuwekea zawadi. Naomba nikumbushe hili la mwisho, usibebe mfuko wa gunia.
Usibebe mfuko wa gunia ama usibebe mkoba ambao kwamba matairi yake yameharibika, manake kule ma airport ni mbali sana, hakuna mtu atakubebea mzigo wako, ni wewe mwenyewe utaburuta mzigo wako. Kwa hiyo hakikisha mkoba wako matairi yake ni imara na ni si mkoba ule wa gunia ile ambayo kwamba itapasuka. Ikiwa huna mkoba na umepata nafasi ya haji, kaazime mkoba, na mkoba uwe ni ule imara, kwa sababu ile mikoba kule kwenye ndege sengine anarushwa kule ma airport yanaweza pasuka. Tafuta mkoba ambao kwamba uko strong, ni wa leather. Kuna ile mikoba mingine ambayo kwamba ni ya plastiki, nyingine ni plastiki feki inapasuka. Tafuta mkoba mzuri wa leather, halafu tia loki, tatia loki mkoba wako, basi utakuwa hauna wasiwasi. Hii ni baadhi ya video ambazo kwamba tunaziandaa kutengeneza. Inshallah tuwatakia kila la kheri.